My baby's home. I missed you, my darling.
I miss you more.
Kweli.
Mnaambiwa ukiona vaelea ujue vimeundwa. Sasa hivi jinsi ambavyo Tanasha na mganda Diamond Platnumz, uhalisia kabisa ya kwamba jamani, Tanasha ameundwa akatengenezwa na Diamond Platnumz, ndio maana anaendelea kumganda mkaka yule pale, akihakikisha kabisa ya kwamba amwachii jamani mwandani wake, wanaendelea na mahaba yao mazito kabisa. Baada ya Tanasha Donna kuwa na upweke mkubwa sana kwa njia siku ambayo Diamond Platnumz aliweza kuondoka hapa TZ na kuelekea kule katika show yake nzima ambayo alikuwa anaenda kuifanya kule Berlin. Kwa hiyo mdada Tanasha akawa yuko so cool yani, alafu ana upweke mkubwa sana kwa kumkosa mwenzi wake la azizi wake. Sana sana ukiangalia kipindi hichi ambacho anaendelea kujitahidi tahidi na mazoezi, maana suni tu ataelekea kwenda kumleta kichanga yule katika dunia hii. Hapana, yeye aweze kutambua yanayozidi kuendelea na vile vile aendelee kupata malezi ya mama yake. Kama Tanasha alivyoahidi, alisema ya kwamba katika kumlea mtoto wake ambaye ataingia huyo King Lion baby boy wake, atahakikisha kabisa alete usista du. Yaani unajua kuna wale wadada wanaleta usista du kwa mtoto, mtoto unashangaa mara uko umevaa kinguo cha ajabu, unamruhusu tu anakuangalia na yeye unamuonyesha vipicha picha. No, Tanasha Donna yeye amefunguka na akasema kabisa hatoleta usista du. Na kuhusiana na mtoto kumpatia vyote vile anavyohitaji, kama tunavyofahamu sasa hivi, moja kati ya afya ambayo mzazi anatakiwa kuelekeza kwa mtoto kuanzia mama na baba ni kuhakikisha mtoto yule anapata kile anachokihitaji ama virutubisho vyote ambavyo mama yake anatakiwa kumpa ile tu anapomleta mtoto yule katika dunia, nikimaanisha kwamba kumnyonyesha maziwa ya mama ya. Kwa hiyo akafunguka jamani na kusema hatompa maziwa ya kopo hata kama amelelewa kwa kiasili uko barani Ulaya, lakini yeye atahakikisha ya kwamba aleti usista du wala aleti ya kwamba oh, sijui nikimnyonyesha sijui sitakuwa mrembo tena sijui sitakuwaje. No, amesema mtoto wake atalelewa vizuri zaidi na usista du anaweka pembeni, akihakikisha kabisa ya kwamba mwanae anakaa vizuri, anakaa mkao, anakuwa na afya njema, hapati matatizo ovyo wala umuhimu ovyo. Hivyo ndivyo ambavyo Tanasha Donna alifunguka. Sasa kuhusiana na historia ambayo nimekudondoshea ni upweke ambao ulikuwa unamsumbua Tanasha Donna. Kwa hiyo alivyosikia tu ya kwamba Diamond Platnumz bana anaingia leo TZ, akaamua sasa, alivyosikia tu Diamond Platnumz anaingia TZ, akaamua kabisa kwenda kumpokea baby baba yake peke yake, na akaendelea kabisa kuzungumza kwamba jamani, amemisi, nimekumisi bae na vitu vingine kama vile hayo. Ndio mahaba bana mazito, ingawa watu wakati Diamond Platnumz alivyokuwa kule Berlin nini kweli alikuwa anaposti mapicha na anaonyesha kabisa ya kwamba anapiga picha na watoto wazuri, watoto wakali wa kike. Ndio maana baadhi ya watu walifunguka na kumwambia Tanasha, yani wewe soon tu Diamond Platnumz atakuchiti kwa sababu wazuri wako wengi na show anazidi kuzifanya kwenda nchi za mbali, akizidi kupeperusha bendera ya Tanzania nje na ndani, kwa hiyo atakuchiti na vitu vingine kama vile. Lakini Diamond Platnumz, kumbuka, ni celebrity mkubwa sana, kila mtu ana shauku ya kumuona, ya kukaa naye karibu, kumkumbatia tu, yani mwingine tu, yani hata acheze naye tu, apige naye selfie, vitu kama hivyo. Na mtu akisha kuwa msanii mkubwa, watu wanakuwa wanampenda, maana ametengeneza family. Yani yeye kwake mashabiki ni familia kwake, kwa hiyo hawezi kuwa bullshit mtu akija tu umkatie, no. Yeye pia anafurahi vile, na ndio maana anaendelea kumake nao photo nini kama ni selfie na vitu vingine kama vile. Kwa hiyo ikaonyesha kabisa kwamba maneno ya watu yaliyokuwa yanaendelea katika mitandao ya kijamii hayajamuumiza kichwa sana Tanasha Donna. Yeye amechukulia tu kwa shilingi ngapi? Hii bana haina tatizo, acha tu apige picha, mimi najua ni wa kwangu, nimemkamatia hapa. Na akaendelea kuhakikisha kabisa anamwahi pia uwanja wa ndege ili asije akachukuliwa na watu wengine. Kwa hiyo akahakikisha kabisa kwamba anamlaki vilivyo baby baba wake ambaye amemfanya yeye hapo kujiona kwamba ni wa muhimu sana. Na kati ya wanawake wote ambao Diamond Platnumz aliwahi kuwa nao katika mahusiano ya kimapenzi, tunamzungumzia mwanamama Zari the Boss Lady, mwanamama wa tano ambaye ni mzazi mwenza kwa sasa hivi na Diamond Platnumz. Hajawahi kufanya kitu kama hicho, yani kitendo cha kwenda kumlaki Diamond Platnumz, ila yeye Diamond Platnumz huwa alikuwa akimsindikiza sana Zari the Boss Lady alipokuwa anakwea pipa kuelekea kule South Africa na sehemu zingine nyingi ambazo Zari the Boss Lady alikuwa anaenda kama walivyoendaga Dubai na kule tena kuspendi na watoto na vitu vingine vingi kama hivyo hapo, na safari nyingine nyingi ambazo Zari the Boss Lady alikuwa anazifanya kwa kipindi kile ambacho alikuwa ana date na Diamond Platnumz, lakini hajawahi kutoa mguu wake kwenda kumpokea Diamond Platnumz.
Sehemu yoyote ile ambayo unakuta ametoka, hapana, labda kama wako wawili nini hapo freshi. Lakini imeonekana kabisa ya kwamba Tanasha jamani kalogwa kalogeka, yani kwa Diamond Platnumz ndio ile sisikii sioni, sipumui sihemi, jamani kamshikilia kunako kabisa. Ndio maana mdada Tanasha Donna hataki kabisa kuhakikisha Diamond Platnumz anaenda mbali, kamshikilia, anamvuta karibu kila siku. Ndio hivyo akaamua kabisa jamani kujongea katika uwanja wa ndege kutoka Masaki alikokuwa, jamani ni upweke, na hivyo sasa hivi yuko kule kwenye State House, ndio hivyo inavyosemekana ni State House, nyumba mpya kabisa ya mkaka Diamond Platnumz, hakikisha kwamba baby mama yake na mtoto wake mpya kabisa wa kiume wanaenda kustay sehemu fulani hivi ambayo ni amazing, sehemu ya kishujaa na ya kiheshima zaidi. Kwa hiyo mdada Tanasha akaonyesha mahaba mazito ambayo anayo kwa mkaka Diamond Platnumz, akionyesha kabisa I don't care jamani, maneno yenu, kama baby baba wangu alichiti nilishamwambia yeye apige tu picha, mimi sina tatizo. Na alifunguka akasema hawezi kumkataza Diamond Platnumz kufanya vitu anafanya, maana yeye alishawahi kuwa ndani ya industry hii ya music, na pia yeye ni mtu mmoja ambaye anajua sanaa ilivyo, kwa sababu yeye yuko ndani ya sanaa. Hawezi mnyima Diamond Platnumz akifanya vitu kama hivyo, na hawezi kuona wivu kiasi hicho, kwa sababu hata na yeye akishamaliza maternity yake, tunazungumzia yani kuwa hivi katika hali aliyoko nayo sasa hivi mdada Tanasha ataanza na yeye trip kama hizo hapo na vitu vingine kama hivyo, show mbalimbali, kwa sababu ni mwanamuziki pia yuko sana kwenye sanaa. Akianza sasa kupiga mapicha, ina maana naye Diamond Platnumz atakuwa ana uhuru wa kufanya vile ambavyo atakuwa na yeye labda amemfanyia, kwa watu kuwa wanalipiziana, lakini anaona ni fresh tu, yani yeye hapa pariki jamani. Sasa kinyago cha kwake kakichonga mwenyewe, yani ni kuhangaika, anakiweka hapo kitulie, labda tu siku kikimkasirisha akichukue akichome moto, lakini hakimpi tabu kabisa, kwa sababu amekiunda anavyotaka jamani, kwa sababu ni cha kwake mwenyewe. Akitaka kikae hivi basi anakieka, kipinde hivi anakipindisha, akiamua kinyooke leo kitokelezee hivi, yeye ndiye ana maamuzi jamani, si kinyago chake. Hamna aliyemtengenezea hicho kinyago, ni yeye peke yake na Mwenyezi Mungu ambaye anamwamini yeye mdada Tanasha na kuamini ya kwamba kila kitu ni Allah tu peke yake ndiye ambaye anatoa na kupatia wewe kile unachostahili, si kile unachokipenda. Hapana, unaweza ukawa wewe unapenda cha kwako, lakini Mwenyezi Mungu akaona huyu hapana, anakupa yule ambaye unastahili na kile unachokistahili. Ndio habari ya mjini sasa hivi, mahaba mazito ambayo Tanasha na Diamond Platnumz wanazidi kutuonyesha. Na Tanasha jamani akishindwa kabisa kujizuia, na hadi anamuimbia baby baba wake jamani, wakiwa kwenye gari, anaonyesha kabisa jinsi ambavyo anaendelea kumfili. Kiukweli hatujawahi kuona. Unajua dada wengine wakiwa wajawazito afu wanakaribia kujifungua huwa wanakuwa na kisirani na waume zao, yani baba wa yule mtoto ambaye anatarajiwa kujifungua. Sana sana tena akiwa mtoto wa kiume ndo hatari, maana mtoto wa kiume na baba hazipandi hata kidogo. Hiyo ni kulingana na wanabiolojia ndio wanavyoelezeaga hivyo kwamba mtoto wa kiume na baba, wakati mtoto wa kiume akiwa tumboni, yani huwa hawadamshi sana na wala hazipandi sana, anaweza akamchukia chukia sana baba, sana sana akiwa anakaribia kujifungua mwanamke yule. Lakini kwa Tanasha Donna imekuwa tofauti, yani anampenda Diamond Platnumz mpaka unaweza ukasema kama ni madawa basi yameshikiliwa kunako, yani amemkamata vilivyo. Ndio maana Tanasha Donna hasikii, aliambiwa jamani, ona Poshy atakuibia baby baba wako, wala hakujali, akasema it's okay. Akaelezewa jamani, kuna Mina pia atakuibia baby baba wako, wala yeye ajali. Watu kibao tu. Akaendelea kuambia kuwa makini mwanamama, utaibiwa. Yeye akasema hapana, alishamwambia Diamond Platnumz siku akisikia kwamba ame FUCK na mwanamke mwingine, basi hatokaa mruhusu Diamond Platnumz hata amguse, hata yani hata amguse nguo hivi, yani atamuonyesha moto. Kwa hiyo akasema hatomruhusu siku akigundua. Kwa hiyo akasema yeye bana si wa type hiyo, sio mtu wa kusikia maneno na kuyatendea kazi, hapana. Huwa akisikia maneno anachunguza, alafu pia huwa paparuke, anatulia kwanza, alafu baadaye ndio anakuja kurelease cha kwake ama kutoa conclusion yake. Ndiye Tanasha Donna Oketch, mdada ambaye anaendelea kufanya vizuri sana, mrembo kutokea nchini Kenya, mwanadada mpole mwenye sifa zake zinazostahili, mwanadada mwenyewe ambaye aliweza kutoa kitu kikali sana, ngoma ile ya redio, na ikawa inashika vizuri na kuendelea kumake headline katika mitandao ya kijamii, na watu ndo wakaelewa sasa ya kwamba bana huyu ndiye Mwenyewe yani amekaa yani kigangang, si unaelewa tena mambo kama hayo hapo, yani ana shari kila kitu tu kwake anapotezea vitu vidogo havimpi pressure, labda vikubwa, na vikubwa vyenyewe vipi sasa? Kikubwa alisema labda siku tu akiona kwamba anawapoteza wazazi wake au watu wa karibu, lakini si masuala ya mahusiano, maana alishawahi kudate na wanaume watatu nyuma kabla ya kumfikia Diamond Platnumz. Mkaona yeye si mgeni katika masuala ya mahusiano wala kuumizwa wala kuumiza, na yeye pia yupo kwenye mstari, ndio maana hapaparuki na wala hatishiwi na maneno ya Waswahili na watu wengine wengi ambao wanazidi kumgandaganda. Huo ndio tofauti kati ya Tanasha na Zari the Boss Lady. Tanasha amekuwa tofauti zaidi, akionyesha ni kwa jinsi gani anajua kukea na kumjali mwanaume, kwa jinsi ambavyo anamjali Diamond Platnumz na kuonyesha uhalisia, nimekumisi jamani babake, na akaenda kumlaki kabisa, si anamsubiria tu home kajikalisha hapo, hapana, yeye ameenda kumpokea kabisa jamani, hata amtoe hata uchovu kidogo, mpaka akifika nyumbani basi mambo yamekuwa shwari. Ndio habari ya mjini. Drop comment yako uzungumzie kuhusiana na ubora ambao sasa hivi unaendelea kati ya Tanasha na Diamond Platnumz, maada yakizidi kuwa mazito sana na utofauti na jinsi ambavyo watu wameappreciate kitendo cha Tanasha kutoka home kwenda mpaka uwanja wa ndege kwenda kumlaki baby baba yake ambaye alikuwa anatoka huko Berlin kumaliza show yake zaidi, wakiendelea kuonyesha ni kwa jinsi gani wanafurahia penzi lao ambalo halina papara wala halina gumzo yoyote ile katika mitandao mbalimbali ya kijamii, hata na kwenye maisha yao pia. Mimi ni Ania na ukiniita hivyo nakuwa umesound mzuka. Kesho pia ni siku, mimi sina la ziada, ni kuage tu, tutaonana wakati mwingine. Chao.